Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga na chaneli hii pendwa na bado hujafanya kiwa mambo ya kiungwana ya kusubscribe hapo chini, basi tunakuomba usubscribe, lakini pia usiache kuturn on alama notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa NBC Premier League ambapo utaenda kupigwa majira ya kesho tarehe 21 uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1, ambapo Simba atakuwa akimkaribisha Azam FC katika uwanja wake wa nyumbani ambapo tunaiita Mzizima Dabi. Kumbukwe Simba ametoka kupoteza michezo miwili ya kombe ya klabu bingwa ambapo mchezo wa kwanza aliucheza dhidi ya Horoya na kukubali kichapo cha goli 1, na mchezo wa pili ameucheza dhidi ya Raja Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuruhusu kichapo cha goli 3 kwa mtungi. Tayari Simba imeweza kupoteza alama 6 kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa na kurejea katika NBC Premier League ikiwa anashikilia nafasi ya pili. Tayari wamefanya maandalizi kuelekea mchezo wao dhidi ya Azam FC ambao unatarajiwa kupigwa hiyo kesho majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. La kocha mkuu wa klabu ya Simba Robert Vieira ameweka wazi namna gani wanapitia wakati mgumu kwa sasa, kwa maana falsafa ya walimu na wachezaji bado imeendelea kuwa hafifu, kwa maana mpaka sasa bado kikosi hakijaweza kukaa na kutengamaa kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kwenye michuano ambayo kwenye michezo ambayo wameweza kucheza. Robert Vieira amezungumza kwamba tangia amepokea kikosi hichi hajapata wasaa mzuri wa kukaa nacho kwa muda kuhakikisha anakipangilia vema. Anaomba waendelee kumupa muda na kuamini katika kile anachokifanya, kwa maana anaamini atafanya vema kabisa kwenye kikosi cha Simba, akiangalia nature ya wachezaji na namna gani atakavyoweza kuwatumia kulingana na falsafa ambayo anaamini itamweka sawa kwenye michuano hii ya klabu bingwa pamoja na NBC Premier League ambapo Simba anakuwa akishiriki. Amezungumza na kusema kwamba matokeo ya klabu bingwa ni changamoto, lakini ameyachukua kama funzo kuelekea michuano mingine, michezo mingine ambayo iko mbele yao, kwa maana tayari ana mchezo dhidi ya Vipers, lakini pia atakuwa na mchezo dhidi ya US Monastir katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mchezo dhidi ya Raja Casablanca katika uwanja wao wa nyumbani, Raja akiwa nchini Morocco. Tayari amezungumza na kusema kwamba wao wanachokiangalia sasa hivi ni namna gani wataendelea kuwa na maandalizi mazuri kuelekea mchezo wa kesho ambao watakuwa wakimkaribisha Azam katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1. Tayari kikosi anaamini kimefanya vyema na anasema kikosi kiko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa maana tumefanya mazoezi mepesi ya kuweka viungo sawa, kwa maana wachezaji hawako kwenye fitness na mudi nzuri ya kufanya mazoezi kwa muda mrefu, hivyo tumewapa muda na wao wapumzike. Kesho tutafanya warm up na kuwarudisha tena katika dimba la Benjamin Mkapa, tukiamini wataenda kufanya vyema, kwa maana tumepima, tumefanya check up na dokta wa kikosi ameweza kutuambia wachezaji wako fiti, wana uwezo wa kutumika kesho katika mchezo wa NBC Premier League ambao unatarajiwa kupigwa katika majira ya saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Tayari kocha mkuu amezungumza na kusema kwamba wanaamini wataenda kufanya vyema licha ya kuwa michezo miwili ya nyuma wamepoteza mentality ya wachezaji na nguvu itakuwa ni ndogo, lakini wanaamini watajituma kuhakikisha wanapata matokeo mazuri na NBC Premier League. Tayari kocha msaidizi amezungumza na kusema kwamba kuna wachezaji watakaoikosa mechi hii, lakini licha ya hivyo wachezaji wengi ambao wanategemewa kuanza katika kikosi cha kwanza watakuwepo, kwa maana tayari fitness na ukamilifu na umakini wa wachezaji upo juu kuelekea mchezo huu wa NBC Premier League, kwa maana na wao wanajua tayari wameshawapoteza michezo miwili, hivyo wapo tayari kuendelea kupoteza michezo hii ambayo itakuwa inakuja mbele yao. Tayari kikosi kimefanya mazoezi ya kuhakikisha wanakuwa sawa kuelekea michuano ambayo itakuwa mbele yao, lakini pia amezungumza na kusema kwamba wachezaji wameonyesha moyo na morality kubwa kuelekea michuano ambayo itakuwa mbele yao, kwa maana tayari sasa hivi karata yao ya pili ni kwa Azam kwenye upande wa NBC Premier League, lakini karata yao ya tatu ni kwa upande wa Vipers ambao watakuwa wakienda kucheza nao kwenye upande wa klabu bingwa Afrika. Tayari Simba ameweza kupoteza michezo miwili, mmoja nyumbani, mmoja ugenini. Tayari Simba akapoteza mechi tatu, lakini pia coach na captain Boko, John Raphael Boko amezungumza na waandishi wa habari pamoja na mashabiki na wapenzi wa Simba na kuwaomba radhi kwa kile kilichotokea, kwa maana anajua ni namna gani maumivu ya mashabiki wanaweza kupitia wakati huu ambapo tayari Simba wameweza kupoteza michezo miwili mfululizo, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangia wameanza kushiriki michuano hii, kwa maana wamekuwa wakifanya vyema na anaahidi wataendelea kupambana kuhakikisha wanapata matokeo kwenye michuano au michezo ambayo itakuwa mbele yao, kwa maana tayari sasa wamepoteza alama 6 na sio muda wa kuanza kujilaumu kusema kwa nini tumepoteza alama hizo. Ameendelea kuzungumza na kusema kwamba kikosi kiko katika utimamu na ukamilifu wa hali ya juu kulinganisha wachezaji ambao watategemea kucheza katika mchezo wa kesho. Basi tunaamini tutaenda kufanya vyema na tunaamini tutaenda kupata pointi 3 katika mchezo huu ambao ni wa NBC Premier League ambapo tutakuwa nyumbani kama mchezo wa mwisho.
Na ameweza kuweka wazi na kuomba radhi. Lakini kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport, nikwambie hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado haujabonyeza neno subscribe, basi ni kuombe kabisa kwa moyo mnyenyekevu, utulivu, kwamba tunaomba ubonyeze neno subscribe. Itakuja alama ya notification, konga kikengele kusudi uweze kupata taarifa na notification zetu kwa video zote zinazowekwa katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Lakini pia usiache kulike video zetu kusudi ziweze kuwafikia wengi. Pia usiache kuweka comment, usehemu ya kuweka comment kusudi tupate maoni, ushauri pamoja na dukuduku lako wewe kama mpenzi na mtazamaji wa chaneli hii pendwa ya kimichezo. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa masimulizi haya ya kimichezo, Ngoswe Brand. Mpaka next time tena, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Asanteni sana na bye bye.